Kama Nuh Mziwanda leo hii amefika hatua ya kutamani warudiane, basi kuna vitu unajua wanasema hata msichana wa kazi huwezi kujua wema wake na uzuri wake mpaka aondoke. Jua kwamba yule ni mwanamke na mwanaume. Huwezi leo hii ukasema nikasema hawako kwenye mara sio mahusiano, hawako kwenye uhusiano. Anakuambia hata kwenye uhusiano unapotaka kuanzisha anza kuwa rafiki kwanza. Yani kuna muda wa kazi kazi. Wanasema nzi kufia kidondani ni halali yake.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Ikiwa leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tunapata nafasi ya mimi na wewe kukutana kwenye skrini yako sasa hivi. Najua unanitazama eh? Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri si mwingine ni jirani yangu Danson TK, lakini pia mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako. Fanya kunifollow kwenye Instagram account yangu ili utishe zaidi. Sasa najua utakuwa unajiuliza leo jirani nimekuja kumtembelea nani au napiga story na nani? Basi tulia nikwambie. Leo nipata nafasi ya kuja kutembea Migomba Watoto Fashion. Nimeanza na Migomba, najua jina lile la mwanzo shalipata mpaka hapo. Si mwingine ni dada yangu, mama yangu anaitwa Miriam wa Migomba. Leo nipo naye kwenye exclusive interview. Kuna mengi ya kujifunza kama vijana. Unajua kwa sababu yupo kwenye hizi kazi kitambo, alafu amekuwa akitufundisha vitu vingi sana. Mama, heshima yako.
Safi kabisa.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Shikamoo.
Marhaba.
Kuna wamama siku hizi mjini ukiamkia shikamoo anakuambia nataka uninyime nini?
Mimi ni mama na kila mtu unajua ana makuzi yake, lakini mimi kwanza, mimi binti asiponiamkia ama kijana namwambia kabisa, wewe unafikiri mimi na wewe tunalingana? Basi tu mjini hapa. Kwa hiyo ni hivyo.
Nimefurahi sana leo kukutana. Kumbuka mara ya mwisho tulikutana mwaka jana, lakini leo tumekuja kukutana ofisini kwako Migomba Fashion Show. I mean fashion, Migomba Watoto Fashion.
Migomba Watoto Fashion.
Hongera sana, duka ni kubwa sana, naona kila kitu.
Nashukuru sana.
Nikasema tuzae tuje tukuungishe. Biashara zinasemaje?
Biashara tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kipata kidogo nashukuru, kipata kikubwa siku nashukuru, nasema siku huwa hazifanani. Lakini ulipopaweka tofauti na ambapo kama hujapaweka. Unajua unapopaweka unasema kwamba nikikwama hata shilingi 50,000 nitaenda kuchukua pale, 30,000 nitaenda kuchukua pale, mjini siwezi kumbuka kosa kununua tembele ama dagaa.
Okay, nimeipenda hiyo. Anyways, lakini pia tukiachana na biashara na kuona umedondokea kwenye masuala ya filamu kwenye Jua Kali, nimepata nafasi ya kuona baadhi ya episode, baadhi ya vipande. Nilikuwa sijui kwamba mama kumbe naye kuigiza yumo.
Siwezi kuamini. Ilikuwa mida ya saa 4 usiku, Lamata akanipigia simu. Akaniambia, mama, yani mimi hii sehemu kila nikiangalia na kuona wewe. Mimi sijawahi kuigiza. Yani natengeneza demo nyingi zinakwenda, lakini sijawahi kuonekana kama nilivyoonekana kwenye Jua Kali. Na sikutarajia kwa sababu mimi fani yangu ni kutangaza, sio fani yangu kuwa labda kuwa muigizaji. Lakini nashukuru watu wamenipokea vizuri, wengi wamenisifia, basi na mwenyewe Lamata akaniambia, mama asante, umenifanyia vizuri sana. Kwanza nashukuru sio muoga na kamera. Alafu yani vile ambavyo nilikuwa nafanya ni kitu ambacho kama vile nimefanya cha muda mrefu sana. Kwa kweli nashukuru nafasi alionipa na watu wamenipokea vizuri. Basi ndio hivyo.
Okay, mimi nisiwe muongo, nimepata nafasi ya kuona kile kipande ambacho umeigiza, kipande ambacho ulikuwa ukiongea wewe na yule msungu, kidesign kama ulikuwa unajaribu kurekebisha ndoa yao, inaonyesha kuwa kuna ugomvi na nini patashika mule ndani. Na of course ni kitu ambacho nimekiona pia mlikuwa kikifundisha kwenye vipindi vyako. Hivi nani huwa wa kwanza kuanzisha malumbano ndani ya ndoa?
Inategemea. Wakati mwingine mwanamke anaweza kuwa wa kwanza ama mwanaume akawa wa kwanza. Inategemea, lakini mara nyingi sana wanasema mafahari wawili huwa hawakai zizi moja. Yaani kwa nini nasema mafahari wawili hawakai zizi moja? Wakati mwingine anaweza kuwa mkosa, unatakiwa uwe mstahamilivu na mvumilivu. Kwa sababu hakuna binadamu alikuwa kamili. Kamili ni ambaye tu ametuumba. Kuta kwamba mwanamke anakuwa na makosa yake na mwanaume anakuwa na makosa yake. Nasema kwamba hata nikiondoka kwa huyu, nikienda kwa mwingine ni yale msemo anasema unaruka tope, unaruka maji unaenda kukanyaga tope. Ile ningelijua katika maisha wanadamu huwa yani isipende kutokea, ningelijua ningebaki na baba watoto wangu, ama ningelijua ningebaki na yule. Kwamba katika dunia hakuna mkamilifu hata mmoja.
Kikubwa tu kwamba mimi huwa napenda kumwambia kama ni mtoto wa kike ndo ambaye ni kipigo. Yaani mwanaume akirudi anakupiga, hujafanya hivi anakupiga, hujafanya hivi anakupiga. Lakini mengine yote ni jala.
Napenda jinsi ambavyo unaongea, napenda jinsi ambavyo unafafanua pia. Niliona kuna interview moja iliwahi kufanya na mtu fulani akasema kuwa kati ya mwanaume na wanaume na wanawake wanaongoza kwa kuchiti ni wanaume. Hili lina ukweli, wanaume ndio wanaongoza kwa kuchiti?
Kwanza nikwambie kitu. Mwanaume Mwenyezi Mungu ndivyo alivyomuumba. Mwanaume ni mtu wa tamaa, mwanaume ni mtu wa kutamani. Na ndio maana mara nyingi mimi napenda hata kumwambia mwanamke kwamba leo unaweza ukamfumania mumeo, ukamfumania tena wanawake 5 hata 6. Wallahi mtingishe tu kidogo. Mwambie mimi naondoka kutana beba mizigo. Atachanganyikiwa, atasema hivi ndio yule kweli alokuwa ananisumbua kichwa changu. Mwanaume yeyote. Yaani katika maisha ndio maana anasema jihesabu kwamba mimi ndio ninayependwa, mimi ndio ninayethaminiwa, mimi ndio niliyowekwa ndani. Mengine ni kuku tu, akiona jalala hili atataka kuchakura, akiona jalala lile atataka kuchakura, akiona jalala hili atataka kuchakura, lakini lazima kwenye zizi lake arudi. Umeelewa? Lazima kwenye zizi lake arudi. Ninavyozungumza hapa, mwanaume yeyote aliyekuwa rijali kabisa, rijali kabisa, dini kama inamruhusu ataoa. Nazungumzia dini ya Kiislamu, itamruhusu ataoa wanawake wawili, ataoa wanawake watatu, ataoa wanawake. Lakini inawezekana moyo wake umetoka bi mkubwa. Umeelewa? Anaweza akaoa wanawake wote, lakini moyo wake umetua sehemu hii. Kweli hata utakonesha mahaba, atafanya nini, atafanya nini. Ndio maana unakuta kuna mwanaume mwingine akishakuwa na wanawake wawili watatu, atakwambia saizi nimerudi nyumbani kwangu, usiniguse. Na kweli usimguse. Na hapo usimguse kwa sababu utakapomgusa unakitafuta kingine. Yaani watu sisi wanawake tuna tabia moja kujua kwamba mimi nikishakuwa na mwanaume fulani basi ni kweli mapenzi yake yote yako kwangu. Muongo. Mapenzi yake si ajabu yako kwa mke wake yote. Wewe ni unamfurahisha nafsi tu. Inawezekana kuna kitu anakikosa kwa mke wake. Anakikosa na kukosa kwake hana namna. Lakini wazo lake liko kwa mkewe. Kwa hiyo ina maana kwamba mwanaume ni mwanaume ambaye ameumbiwa tamaa. Mwanaume unaweza kutembea naye, mnapiga naye mazungumzo, na ni kweli wewe una mguu, una shepu, lakini anaweza kumuona mwanamke tu amesimama miguu kafito za genge. Jicho likageuka, akaangalia. Kumbe akapenda nywele tu. Umeelewa? Na saa nyingine mwanaume anaweza akageuka ukashangaa, akaangalia, kumbe kampenda yule mwanamke jicho tu. Le jicho wewe huna, Mungu ndo kakujalia mguu. Ndo Mungu kakujalia bodi ya kike, jicho huna. Kwa sababu Mungu fundi, si fundi viatu. Unaweza ukapewa mguu, unaweza ukapewa figa nzuri, lakini jicho zuri la kumwangalia bwana huna. Kumbe yule mwanaume akaridhika na jicho. Umeona? Saa nyingine mwanaume akapenda midomo tu ya mwanamke, akaridhika. Wanaume huwa wanapenda nusu nusu, hawapendi vyote. Lakini mwisho wa siku sasa akizama katika mahaba ndio unakuta anasema mwanamke fulani nampenda, anajua mahaba. Kwa sababu mahaba ile ni sekta nyingine kabisa. Nyingine kabisa. Ndio unaona mkuta mwanaume hasikii, haoni, mwanamke hana shepu, mwanamke hana umbile, mwanamke hana yule mwanaume pale kapenda nini? Kumbe mwanamke ana utulivu chumbani mzuri kabisa wa kumridhisha bwana.
Mimi nimezunguka sana na nakutana na watu wengi sana. Nakumbuka nishakutana na watu wazima fulani wakisema kuwa zamani kuwa haraka haraka sana ni ile mnakutana, mnachukuana na nini mmeoana. Lakini pia nilisikia akizungumza kuwa ndoa za zamani na za sasa hivi ni tofauti. Zamani tulikuwa tunaishi hadi sasa hivi cheki na miaka fulani, lakini sasa hivi mnaoana leo miaka miwili mmeachana. Sababu kubwa ya ndoa za sasa hivi kuvunjika mapema haswa huwa tatizo labda huwa liko wapi?
Kwanza nizungumze hiyo watu mwanaume anamtafuta mwanamke mwaka, miezi 6, miezi 3. Hiyo ndio sifa ya mwanamke. Hata kuku, muone jogoo anavyomfukuza, anamfukuza we mpaka akija kumpata akili ishamkaa sawa. Na ndio raha. Lakini sio kwamba mwanaume kakutongoza asubuhi jioni umekwenda naye. Sifa ya mtoto wa kike hapo hakuna. Ehe. Kama utakwenda basi nenda tu, labda na yeye alimtamani siku nyingi, labda wanafanya wote kazi, labda wanafanya wote biashara, labda wanakaa mtaa mmoja. Lakini mwanaume humjui ndee wala sikio, mmekutana asubuhi jioni unakwenda. Ndio maana tunaambiwa sasa hivi wanawake msimame, maana ufanye kazi, ufanye biashara. Ukienda kwa mwanaume uende kwa matakwa yako tu kwamba nimemtamani, nimempenda. Lakini tukirejea ndoa wanasema ambazo zinadumu za sasa hivi hazidumu.
Unajua kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni cha msingi na cha muhimu, kwamba leo hii lazima umwambie mwanamke anapoingia ndani anakwenda kufanya nini, na mwanaume pia naye ajue, atambue kule ndani anakwenda kufanya nini. Kule ndani ndo kuna uvumilivu. Usifikiri mnapokutana huku, mimi kama nilivyovaa nguo yangu hii, basi na kule ndani ile ile nguo itakalika. Maisha huwa yanakwenda yanabadilika. Ni wachache ambao wenye ustahimilivu, wenye uvumilivu. Na kinachowaumiza watu hasa kabisa, mtu anashindwa kustahimili. Unajua wanasema mtu anapoanza kampeni ya mapenzi anakuwa na mambo mengi, atatoa pesa. Kwa hiyo sasa kwamba utaangalia wengine wamekaa kwenye uhusiano miaka 3, wamekaa kwenye uhusiano miaka 4, wanaamua kuoana. Maana zamani walikuwa wanasema usiolewe kwa kabla hujamjua mtu. Sasa hivi watu wanaishi kwanza wanajuana, umeona? Lakini kujuana kwao ni wachache ambao wana uwezo wa kumjua mwanamke huyu, nikimuingiza ndani, je, nina uwezo wa kumstahimilia? Na mwanamke naye anasema mwanaume huyu akinioa, tunapoingia ndani, je, nina uwezo wa kumstahimilia? Sasa kile kitu hakuna. Watu watapimana kwa vitu vingine kabisa. Kumbe kuna vitu ambavyo vya kupimana. Sijui umenielewa? Kuna siku mwanamume anaamka shilingi 200 mfukoni hana. Anaweza kukwambia mke wangu, mimi leo sina pesa, au kasharudi anakwambia mimi leo sina pesa ya kula, sijui tunafanyaje. Sawa. Lakini asubuhi, usiku mmejifunika shuka moja, asubuhi mwanamke anakwambia naomba hela ya vitumbua. Ukumbuke usiku umemwambia, lakini kashasahau. Sasa ule usiku mwanaume kaenda wapi kutafuta pesa? Sasa hiyo mwanamke, je, ana uwezo wa kuipokea na kuistamilia hiyo hali? Kwa sababu hiyo hali anakuambia leo, ataendelea kukuambia tena. Na mwanaume yeyote, nikwambie ukweli, akiwa hana hela, hata unyumba hawezi. Umeshanielewa? Mwanaume yeyote akiwa hana hela, unyumba hawezi. Sasa je, huyu dada aliyekuwa naye amepata mafunzo ya kwamba leo mume wangu hana pesa, lakini nitumie lugha gani ili mume wangu ajione yuko sawa, ili aendelee kutengeneza uthamani wake? Kwa sababu kuna kukosa pesa, alafu kuna kufukuzwa kazi, kuna kusimamishwa kazi, kuna kuyumba kipato. Kwa sababu tunazungumza watu sijui wanaume sasa hivi nguvu za kiume hawana. Sio kwamba mwanaume ana, hakuna mwanaume yote ambaye hana nguvu ya kiume, lakini inatokana na ugumu wa maisha. Mwisho wa siku anawaza we, hii nguvu ataitoa wapi? Lakini huyu mama aliyekuwa naye atacheza naye vipi? Atasimama naye vipi? Atatembea naye vipi? Atakaa naye vipi? Ndipo mwanamke anasema bwana, mimi siwezi kumvumilia. Ataniambia mimi Mariam, atamwambia na mtu mwingine, atamwambia na mtu mwingine. Sasa kila mtu ana mapokezi yake anayoambiwa kwamba kama amenifikishia mimi salamu, babu achana naye we, asikusumbue we, wanaume wote waliojaa hapa mimi nishamjaza. Huku nyumba yake itadumu. Amekutana na watu kama watatu, wa kwanza akamwambia mwingine, mwingine akamwambia mwingine, na mwingine kama. Sasa inafika mawazo, amebeba mawazo ya watu. Nafika ndani, hata mwanaume sasa siku ndo amerudi labda na furaha, leo amepata hata shilingi 200, shilingi 300, inafika hatua anamfurahia mke, mke kanuna. Akishanuna mke, yule mwanaume yote kumwambia, ha! Wewe sinaongea na wewe mwanaume, lakini mtu akikushtua tu pale tena shabati ningira naka na dharura, hakuna kitu. Sasa ndo kutamaki nyumba badala zijengwe, nyumba inakwenda kubomolewa. Kwa hiyo ndio hivyo, inafika hatua kwamba wanapoingia ndani mwanamke lazima ajue kuna mwanaume kukwama, kukwama kabisa. Sio kukwama leo anarudi na kitu, kamwambia rafiki yake ni azime, anakwama hadi hata kumwambia rafiki yake ni azime pesa hakuna. Je, mwanamke anaweza kustahimili? Lakini unaweza kuamka ghafla kweli pesa anayo mwanaume, kuna wanaume pesa anazo, lakini anaamka nguvu ya kiume hana. Je, mwanamke ana uwezo wa kustahimili kwamba mume wangu nguvu ya kiume hana? Anaweza kumstahimilia mume? Sasa hivyo vitu lazima tupate elimu iliyojitosheleza. Lakini unaweza mwanaume akawa na pesa lakini akawa na gubu. Je, lile gubu unaweza kulistahimilia? Ndipo hapo. Ama kuna mwanaume ana pesa lakini kuitoa kwake mtihani. Sasa je, unaweza kustahimilia? Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani ya nyumba. Kwa hiyo kila mtu, kila mwanamke ana mtihani wake wa nyumba na kila mwanaume ana mtihani wake wa nyumba kwa mkewe.
So tatizo linakuja kwamba kuvumiliana ndio inakuwa tatizo, lakini pia kujumuisha majirani wa nje na nini.
Ndio tatizo. Ukimweka mtu yoyote Kwenye maisha yako ya ndoa. Iwe mwanamke iwe lakini sana sana wanaume sio wazungumzaji kwenye mitihani yao ya ndoa. Lakini sisi wanawake ndio mara nyingi sana wazungumzaji kwenye mitihani yetu ya ndoa. Sasa kuna mtu ana uwezo wa kumshauri akamwambia, ndugu yangu stahimili tu. Wanaume wote wako hivyo hivyo. Unaweza ukaondoka kwa huyu, kwa John ukaenda kwa Josefu, mambo yakawa vile vile. Sasa ni wanawake wachache, lakini mwingine akamwambia, una shepu, una mguu, una sura, bado unalalamika. Afu si kuna fulani anakutaka. Aondoka wewe. Sijui mbona anamjaza. He. Na kuna wanawake ukimjaza akijazika ni kweli.
Okay. Bana, mimi napenda hiki ambacho nakisikia kutoka kwako, naamini kwa hawa ambao wanakutazama sasa hivi wanapenda hiki ambacho wanakisikia kwa sababu unawafunza vitu vingi sana. Huwa napenda pia kuwarifaa watu maarufu kwa sababu ni rahisi kwa mtu wa chini kujifunza kutoka kwake. Nimeona hivi karibuni Gigymoney, actually si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili akijaribu kulalamika, kumlalamikia aliyekuwa baba mtoto wake. Actually nasema baba mtoto wake, sijui amezaa naye.
Mzazi mwenzie.
Yes, mzazi mwenzake kwenye mtandao wa kijamii na kuandika kuwa hatoi pesa za matumizi na vitu kama hivyo. Hii kwa kitu ambacho anakifanya Gigymoney, lakini pia kwa wazazi wengine ambao wana tabia kufanya hivyo, hii iko sawa?
Unajua kila mwanadamu ana mtazamo wake. Mimi naweza nikasema si sawa lakini ikawa sawa, naweza nikasema sawa lakini ikawa si sawa. Unajua kila mtu ana hulka yake na kila mtu ana malezi yake na kila mtu aibu yake anajua jinsi gani ya kuisitiri. Lakini kuna mwingine anaona akisema vile labda ndo anafanikiwa, huwezi jua. Na kuna mwingine akikaa nalo pia anaona kwamba siwezi kufanikiwa, huwezi jua. Kwa hiyo kupitia kipengele hiki siwezi kukidadavua kwa kina kwa sababu siwezi kuingia kwenye nafsi ya mtu. Asema moyo wa mtu ni kichaka. Ehe. Kwa hiyo yeye sasa anaona kwamba labda nikiandika hivi mimi ndo nafanikiwa. Ndo anafanikiwa labda kusaidiwa, labda ndo mzazi mwenzie na anakurupuka huko, lakini ngoja kweli nikasaidia. Akikaa kimya anaona sipati msaada wowote. Kwa hiyo vitu vyote hivyo viwili vipo.
Anyways, nimependa imekuwa short and clean. Mziwanda alisha kutoka na Shilole, na Shilole sasa hivi ameshaolewa na mume wake Romi 3D. Nilipiga naye story Nuhu Mziwanda kidizani kama bado anatamani kurudiana na Shilole, na anaonyesha ni kiasi gani imani yake ilivyo kubwa kwa ipo siku atarudiana, though kuna makosa alifanyiwa. Unadhani ni sawa labda kwa huyu Nuhu Mziwanda kutamani kurudiana na Shilole kwa sababu tunaamini mambo yameshapita na mtu ameshaolewa, mambo yamesha move on, lakini pia imani yake huyu Nuhu Mziwanda anaamini siku moja atarudi huyu aliyekuwa mtu wake, watakuwa wote pamoja. Hii iko sawa kwa huyu kujaribu kumdisturb, labda niseme hiyo kwa namna moja ama nyingine, huyu alikuwa mpenzi wake?
Wanasema uhuru wa mtu wa kuzungumza huwezi kuingilia. Lakini yeye kama yeye anapaswa labda tu asiongee kwa kuvuka mipaka. Asivuke mipaka ya sheria, asivuke mipaka ya uhuru wa mtu, kwa sababu yule tayari ameshakuwa mke wa mtu na yule tayari walikuwa katika uhusiano, na nafikiri mumewe pia alikuwa anatambua, kwa sababu ilikuwa si siri, ilikuwa ni wazi. Hata mume pia ana haki sasa ya kuchuja kwamba tui lipi, maji yapi, chenga zipi. Umeona, kwa sababu wewe unaposema cha nini wenzako wanasema watakipata lini. Ehe, kwa maana hiyo hata yeye mume apate elimu kwa kutumia kwa nani, kwa Nuhu. Kama anaitwa Nuhu Mziwanda, kama Nuhu Mziwanda leo hii amefika hatua ya kutamani warudiane, basi kuna vitu unajua wanasema hata msichana wa kazi huwezi kujua wema wake na uzuri wake mpaka aondoke. Huwezi kujua umuhimu wa mtu mpaka uwe naye mbali. Unaweza ukamdharau mtu lakini mwisho wa siku, siku moja tu ukakaa ukafikiri ukasema mwanamke alikuwa Shilole peke yake. Japokuwa ndio hizo naweza kuambia kwamba kuna changamoto tofauti tofauti zinazoweza kutokea, lakini haziwezi kuathiri. Ila we pale unaona kama unaathirika, lakini akishaondoka ndio unaweza kumkumbuka. Hata yeye mimi namuasa mume wake tu kwamba ajue kwamba leo hiyo saa nitaondoka, lakini unaweza ukaondoka afu ukabaki kama Nuhu kumkumbuka. Na hata yeye pia wakati anamkumbuka basi asivuke mipaka, kwa sababu yule ni mke wa mtu.
Okay, napenda kila kitu ambacho ninakisikia, na lakini pia napenda ushauri ambao umekuwa ukiutoa na bado leo unaotoa hapa kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano, lakini pia ambao wanatamani kuwa kwenye mahusiano. Najua kuna mbea watakuwa wanajiuliza, Miriam anaongea hivi, ameolewa na yupo kwenye ndoa, labda ana muda gani?
Mimi namshukuru Mungu, nimeolewa na mpaka hapa ninavyozungumza na miaka 33 ya ndoa.
Kwa uwezo wa kwake Mwenyezi Mungu. Maana si kwa jitihada zangu, wala si kwa bidii zangu, wala si kwa umaarufu wangu, wala si kwa jina langu, lakini ni kwa uwezo wa kwake Mwenyezi Mungu. Miaka 33, namshukuru yeye Allah.
Miaka 33. Mama hongera.
Asante.
Umepigana.
Na unajua wanasema hivi, unapomshauri mtu kitu, kwa sababu leo tunaona makungwi, sijui masomo, wako wengi, sijui kwenye mitandao. Sasa mimi wakati mwingine najaribu kumuuliza mtu ambaye anayemfahamu huyu anayeshauri hivi masuala ya ndoa, yeye tayari ameshaingia katika ndoa, hajaolewa. Kuzaa si kuzaa na mtu si kuolewa. Umenielewa? Kuzaa sikuvishwa pete, si kuolewa. Mata mganga kienyeji anamvisha pete mteja wake. Umenielewa? Na kuzaa si kuolewa. Sasa umezaa na mtu lakini leo wewe uishi na mtu. Unajua kuna kuishi nyumba moja, umesimama mwanaume akakutoa kasoro. Ah, kumbe mguu wake mmoja mfupi, mwingine mrefu. Shatolewa kasoro, lakini mume unaendana. Lakini sio mume mwanaume unayekutana naye, mnatoka, au ukienda kule akaona mzuri, ukirudi utakuona mzuri. Alafu kakae kwenye mitandao anze kushauri watu kuhusu masuala ya ndoa. Ngumu sana. Ndoa yani huwezi ukawa bado we hujaingia ukamwambia mtu ukaanza kutoa ushauri. Kitu kibaya sana. Kwa sababu leo hii kuna watu wanawapotosha wenzao. Baadhi ya watu wanawapotosha sana. Uwezo wa kumrekebisha mwanamke mwenzangu pale napoona hapa anapokwenda sio, japokuwa na mimi bado narekebishwa na watu. Umenielewa? Mariamu hapo sio. Hapo uliteleza. Naambia kweli eh? Basi na kweli nakuwa msikivu. Kwa sababu kuambiwa unapaswa kuwa msikivu.
Najua umekutana na vitu vingi sana, wanawake wengi sana washakufuata kuomba ushauri labda kwenye ndoa zao, kuna moja mbili tatu ambavyo vinaendelea. Ningependa kujua kwanza, ni kitu gani kikubwa sana ambacho walishawahi kuja kwako kukilalamikia au kinajirudia, yani kitu kikubwa sana ambacho kinajirudia sana, wakija kwako anakuambia hicho hicho, akija mtu mwingine naye anakuambia hicho hicho, kipo ambacho kwenye ndoa yako?
Wengi mara nyingi wanakwambia Mariam, mume wangu kapunguza mapenzi. Wengi wanakwambia Mariam, mume wangu kapunguza mapenzi, mume wangu simuelewi. Yaani kwamba mtu akwambia mume wangu simuelewi, unamuuliza humuelewi kivipi? Yaani hebu niambie, mume wangu kapunguza mapenzi, yaani yale mapenzi ambayo nilikuwa nayo mwanzo si mapenzi ya sasa hivi. Basi na mimi namwambia hivi, alikupata ilikuwaje? Tulikuwa mapenzi mazuri sana. Ulikuwa unafanyaje? Nilikuwa nafanya 1 2 3. Mama ngambia mapenzi hayahitaji mazoea. Mapenzi hayana mazoea. Mapenzi kila siku mumeo muone mpya. Na umpe mapenzi yalo. Unajua kuna mahaba na mapenzi vitu vile tofauti. Watu wanashindwa kuvitofautisha. Yaani mapenzi ni yale ambayo mko wenyewe wawili chumbani. Baada ya kuwa wawili chumbani ndipo panapozaliwa kitu kinachoitwa mahaba. Sasa yale mahaba hupaswi kuyapunguza kila mara, kila wakati yaongeze. Hata kama yeye ni mwanadamu. Nilikwambia mwanaume ameumbiwa tamaa, atateleza tu, lakini mwisho wa siku atasema ah, mke mwenyewe nimeenda shughuli yenyewe mbovu, mziki wenyewe nyenze, mke wangu anajua mapenzi. Ile ndo sifa ya mwanaume, yani anajua kabisa kwamba show hii mke wangu mimi hii funika bovu. Yani siku zote wanawake ndio nawasisitiza hivyo. Yani mume wako usimzoee hata siku moja, ukimpa show mpe show ya uhakika. Hicho ndio wanawake tunateleza.
Okay. Oya, nimependa hiyo ya mwisho. Mpe show, mpe show.
Ya uhakika. Yani ni hivi, mimi sipendi kuficha. Na ndio maana wanawake na kila mara kila wakati nawaambia. Ndio maana unamkuta mwanaume wako akichukuliwa na mtu. Kwani ufikiri pale mwanaume anafuata nini? Mwanaume anafuata, mwanaume anafuata mahaba. Akienda mara ukimvua viatu anaona raha, ukimvuta shati hivi anaona raha, ukitoka hapa. Yaani muda wote, wakati wote, saa yote akikwambia mimi nataka kula, mpe.
Akitaka kula mpe.
Mpe.
Okay. Inategemea niletee chumbani au pa sebuleni.
Popote. Ili mradi tu huwezi kumkera mtu.
Okay, bana, hii ni nzuri sana lakini pia nimefurahi kuisikia hiyo. Najua huyu ambaye anatazama sasa hivi naye atakuwa amefurahi. Mimi nakufuatilia sana lakini pia nafuatilia kipindi chako cha Mizani ya Ushambenga. Yes, na ndugu yako Dr. Kumbuka. Kuna siku nilikuwa sehemu nikasikia mwanadada anamwambia mwenzake kuwa acha ushambenga. Sijui usifai kufanya vitu hivyo. Hivi mshambenga ni mtu aina gani?
Hili ni neno, lakini nitajaribu kumuuliza Onni Sigalla, mtaalamu wa Kiswahili.
Mimi siko huko, lakini nitajaribu kumuuliza afu nitakupa jibu, nitakutafuta. Ehe, mimi ukiniambia vitu vingine vya Kiswahili ndo naweza nikakujibu, kwa sababu huwa napenda sana Kiswahili, na wakati ule marehemu Seif Khatibu alikuwa waziri wa habari nchini Tanzania. Nakumbuka alikuwa ni mtaalamu wa Kiswahili. Kwa hiyo wakati najifunza kutangaza taarabu nilikuwa napenda sana kusoma vitabu vyake vya Kiswahili, hasa niweze kupata misemo. Kwa hiyo hili neno ushambenga ama shambenga nitajaribu kumuuliza Onni Sigalla, mtaalamu wa Kiswahili, afu atanijibu.
Maana nijaribu kupima huu mzee na ushambenga unakuaje?
Nitajaribu kuuliza, lakini mizani ya ushambenga ni mizani ya mizani tunapima. Ehe.
Tumeongea mambo mengi sana ambayo pia ya kufundisha, naamini kuna wengi wamejifunza kupitia vile ambavyo umeviongea. Labda la kumalizia kwa yule ambaye anatamani kujifunza zaidi kupitia wewe, labda akutane na wewe personal, uwezekano huo kukutana na wewe personal upo, lakini pia anakupataje labda kwenye social network, mitandao ya kijamii?
Mimi katika mitandao ya kijamii kwenye mimi sina Facebook kwanza, sina Twitter, nina Instagram tu. Katika peji yangu ni Miriam Migomba, usiache nafasi, utanipata hapo kuchukua chochote kile, na mara nyingi watu wananifuata direct message akiwa na chochote. Kuna mwingine anambia, Mariam, napenda unavyotangaza, Mariam, unawezaje kumudu kazi huku na huku? Naambia na mudu, natenga tu muda. Mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba sijisifu, lakini neno msikivu ni kitu kikubwa sana ndicho kimenisaidia mpaka kufika hapa. Yaani neno msikivu. Neno msikivu. Yaani mimi hata wewe ukiniambia Mariam sijapenda kitu fulani, nitaondoka, lakini baadaye nitakutafuta. Kitu fulani nimefanyaje, umefanya hiki, umefanya, nitakutaka radhi kwa sababu mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo mpaka kufika hapa leo niko Citizen, niko DSTV, niko TBC, na Mwenyezi Mungu kanijalia sehemu yangu kama hii ya biashara. Ni usikivu. Usikivu ndio ulionifikisha hapa. Yaani kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na kuheshimu mkubwa na mdogo, kwa sababu sijajiona nimefika. Nikisema nimejiona nimefika, basi kwa sababu naonekana DSTV, hata wewe ulionipigia simu nafikiri nisingekupa support, ningeanza kuringa. Lakini kwamba najua kazi ni dhamana. Leo unayo, kesho huna. Mimi pia sikujui wewe kesho, Mungu hata kama najua kesho wewe utakuja kuwa nani, lakini maisha hatupasi kudharauliana. Tunapaswa kuheshimiana sote kwa pamoja.
Sana, lakini pia asante kwa maneno mazuri hayo, yamenijengea kitu, yameniongezea kitu. Kwa hiyo pia anayetazama itakuwa imemuongezea kitu. Naomba nisiache kukuuliza hili, najua nikiacha kuuliza kameraman wangu ataniuliza kwa nini kumuuliza kitu fulani, kwa sababu ni kitu ambacho kimeongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii na si chingine, ni kuhusiana na inasemekana kuwa Diamond Platnumz yuko na mahusiano na Zuchu, na kila mtu amekuwa akibeza kwa vile ambavyo anajua kuwa haiwezekani kuwa kwenye mahusiano na mfanyakazi wako, kwa sababu mkiachana kazi atamfukuza na vitu kama hivyo. Kama kweli wapo kwenye mahusiano, unadhani ni sawa? Na ni kweli kuwa mtu ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye unafanya naye kazi, mfanyakazi wako labda ambaye yuko chini yako, ikitokea mkaachana, kuna uwezekano mkubwa ya huyu ambaye yuko juu kumtimua kazini huyu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano?
Unajua kwamba yule ni mwanamke na mwanaume. Huwezi leo hii ukasema nikasema hawako kwenye mara sio mahusiano, hawako kwenye uhusiano. Umeelewa? Yule mwanamke na yule mwanaume. Lakini tukumbuke inawezekana walianza kaka, ukafata urafiki. Mwisho wa siku inaingia ndoa. Kama ni kweli, basi wenyewe na imani wana makubaliano yao baina ya mwanamke na mwanaume. Na ndio maana wanakuambia hata kwenye uhusiano unapotaka kuanzisha, anza kuwa rafiki kwanza. Yaani kuna muda wa kazi kazi, na kuna muda wa urafiki rafiki, na kuna muda wa uhusiano uhusiano. Unaweza ukashangaa wakaenda wakadumu na miaka ikaenda. Huwezi jua, wasema nzi kufia kidondani ni halali yake. Yule mwanamke na huyu mwanaume.
Okay, anyways, mimi nikushukuru sana kwa time yako, asante kwa sababu naamini una mambo mengi sana ya kufanya. DSTV wanakuhitaji, Citizen wanakuhitaji, TBC wanakuhitaji, ofisini hapa panakuhitaji, lakini ukaona tupe muda. Tunashukuru sana kwa time yako mwanangu.
Na mimi nashukuru sana, salimie mdogo wangu Carrymastory, mwambie Mariam anakusalimia.
Asante sana.
Aya, shukrani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.